I'm chair of the Global Parliamentary Network on the World Bank and the IMF, and here in Tanzania today to help launch the Tanzania chapter.
Yes.
This is a real role model.
Yes.
It's a real example to countries around the world of how parliamentarians can create these platforms for much richer dialogue with the World Bank and the IMF to lift millions out of poverty.
Ambalo limefanyika hivi punde, na tunaamini jambo hili ni muhimu sana kwa sababu litasaidia hata wabunge wetu kupata uelewa wa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na World Bank na IMF hapa nchini. Kwa hiyo na kusaidia kutoa elimu kwa wananchi wetu. Kwa hiyo jambo hili limekuwa ni jambo la heri, na mimi kwa heshima kubwa nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniamini na kumwakilisha katika uzinduzi wa mtandao huu wa bunge au kamati maalum ya bunge kuhusu miradi ya World Bank na IMF ndani ya bunge. Baada ya uzinduzi huu sasa kazi kubwa iliyobaki ni kwa kamati kuendelea kujengana uwezo, kwanza kujengana uwezo sisi kama wabunge, ili sasa tuweze kutoa elimu sisi pia kwa wananchi wetu kuhusu miradi mbalimbali inayotekelezwa na World Bank na IMF hapa nchini.
Mtandao huu una nia ya kuwa na wabunge vinara 40 ambao watapata uelewa mpana zaidi wa zile kazi ambazo Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani inafanya kwenye taifa letu, miradi ambayo inafadhiliwa, hela, kiasi cha fedha ambacho kinakuja, ili wabunge waweze kutumia uelewa huo kuweza kuisimamia vizuri zaidi serikali, kuweka masuala mapana zaidi ya uwazi katika utendaji kazi wa miradi ambayo inapata fedha kutoka Benki ya Dunia na IMF. Kwa leo umekuwa tunazinduliwa mtandao huu kama nilivyosema huko kwenye nchi 164, na Bwana Liam ndio rais wa mtandao wa global kwa maana ya dunia nzima, na hapa Tanzania tunaye Mheshimiwa Neema, yeye ndio amekuwa very instrumental katika kutuandaa na kuandaa na kufikisha shughuli imefanikiwa. Kwa baada ya hapa sasa ni kujipanga kwa ajili ya kupata semina na uelewa mbalimbali ili tuweze kutimiza majukumu yetu kama wabunge tukiwa na ufahamu mkubwa zaidi wa miradi.
Kama mnavyofahamu, tulipata 1.3 trillion US dollars ambayo ilikuwa ni fedha inatokana na Uviko, na wadau wetu ni kama hawa wa IMF. Ni hawa IMF ndio walitoa hizo pesa. Kwa hiyo sisi kama wabunge, kazi yetu kubwa kama wawakilishi wa wananchi ni kuhakikisha kwamba vipaumbele vya wananchi vinazingatiwa pale ambapo inahitajika, lakini kama hiyo haitoshi ni kuisimamia serikali kuhakikisha zile fedha zinazotolewa kwanza zinatumika kwa uwazi, lakini wale ambao wanatumia vibaya fedha hizi za misaada wanawajibishwa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya mtandao wetu, na naamini kwa uwezo tulionao sisi wana mtandao ni wabunge makini sana, tuko wabunge makini sana, na hakika kwamba tutakwenda kuipush serikali, tutakwenda kuishauri serikali, lakini pia tutakwenda kusimamia rasilimali za Watanzania, mikopo na rasilimali ambazo zinarudishwa na Watanzania wenyewe kupitia kodi. Tutahakikisha kwamba tunasimamia kuhakikisha kwamba zinatumika kwa maslahi ya Watanzania.
Na lengo kubwa la mtandao huu, moja, ni kuwezesha wabunge kuweza kusimamia vyema matumizi ya fedha ambazo serikali yetu inapata, iwe ni mkopo au msaada kutoka Benki ya Dunia pamoja na IMF. Na jambo kubwa ambalo tunatarajia sasa tutakwenda kufanya ni pale ambapo tutakuwa tunauelewa zaidi, ina maana tutaweza kuhoji zaidi, lakini pia kufuatilia yale makubaliano ambayo yameingiwa baina ya serikali pamoja na Benki ya Dunia ama Shirika la Fedha Duniani, na kuangazia kile kilichopangwa ndio je kilichotekelezwa, ili kuhakikisha kwamba mikopo ambayo serikali ya Tanzania inachukua pamoja na misaada ya fedha ambazo serikali ya Tanzania inachukua kwa hakika inakwenda kunufaisha Watanzania, hivyo kuinua uchumi, kupambana na umaskini na kuimarisha maisha ya Mtanzania kwa ujumla.
Kama mnavyofahamu kazi ya bunge na kazi ya World Bank. Kazi ya bunge ni kutunga sheria, kusimamia serikali, kuishauri serikali namna gani ya kufanya kazi, sehemu gani za kipaumbele zaidi na vitu kama hivyo. Na kazi yao hawa ni kuendeleza maendeleo, kupunguza umaskini, kutengeneza ajira. Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa kwamba sisi ni wabunge tunatumia sauti zetu kuweza kuona namna gani serikali inaweza kusimamia vile vipaumbele ambavyo tunaviweka kama nchi ambavyo vinaweza kwenda kuondoa umaskini katika nchi yetu.
Umuhimu wa mtandao huu ni wa msingi kabisa kwa bunge. Kwa kweli tumechelewa kuuanzisha. Ilibidi tuuanzishe siku nyingi. Kwa nini? Kwa sababu mbunge, sehemu moja kuu ya bunge ni usimamizi wa serikali katika utendaji wao, hasa katika sekta ya uchumi. Sasa ili mbunge uwe na uwezo wa kusimamia vizuri, lazima uwe umejiweka sawa na unaelewa nini kinachoendelea katika masuala ya sera, katika masuala ya sera za uchumi, na katika masuala ya mikopo na jinsi gani ile mikopo kama iko bayana na inatumika kama inavyohitajika kutumika.
Sasa kwa hakika muunganiko huu baina ya Network World Bank na IMF na mabunge ni ya msingi kabisa, kwa sababu kazi kuu ya bunge ni usimamizi wa serikali katika nyanja mbalimbali.